Mtumishi wa Mungu unayetutazama na wewe ambaye unatufuatilia, hii ni Nuru ya Maisha na tunaendelea na mahojiano mafupi ya watu ambao wamefika katika hafla hii, ikiwa ni washirika walioingia hapa Amani TAG mwaka huu 2024. Kulia kwangu na kushoto kwangu ni mke au ni mke na mume, na hii ni familia. Leo wamefika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana mtumishi.
Unaitwa nani mtumishi wa Mungu?
Majina yangu naitwa Baraka Jackson.
Baraka Jackson.
Ndio.
Baraka Jackson, umetokea wapi?
Mimi nyumbani ni mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Hapo ndipo nyumbani napozaliwa mimi.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Angel Heguye Kakuzi.
Umetokea wapi pia na wewe?
Nimetokea mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu.
Ni mna muda gani tangu mmefika hapa Amani Christian Center?
Tangu tumefika hapa tuna muda wa miezi 6 sasa. Tumefika hapa mwezi wa 6, wiki ya kwanza ile tumeweza kuabudu hapa.
Na wakati mmefika mlijisikiaje mapokezi ya hapa walipopokelewa, na hata sasa mnaendelea kuwepo hapa? Nini hasa kimewavutia sana kuendelea kuwepo hapa, hali kuna makanisa mengi mngeweza kuchagua kwenda?
Asante. Kiukweli jambo la kwanza tunamshukuru Mungu, maana neema ya Mungu mahali hapa. Kilichotuvutia sana ni namna ya ukarimu na mapokezi ambayo yamefanywa na kanisa hili kwetu sisi. Sisi ni wageni, tunapokuja mahali hapa au tunapoenda kuabudu katika kanisa lingine tunakuwa tujui taratibu ukoje. Lakini namna tulivyopokelewa, tulivyojaliwa na pia tukahudumiwa kama wageni, kiukweli tuvuta zaidi kuendelea kushiriki pamoja na ninyi.
Mama au ni mama sasa, umefika hapa ni miezi 6 kama baba alivyosema. Kipi ambacho kinakufurahisha wewe kama mama ukiacha naye alivyosema?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu kwanza kutuleta mahali hapa. Mahali hapa kwa kweli yani hatujawahi kuona makanisa yoyote yale kama upendo wa mahali hapa. Hapa kuna upendo wa tofauti sana, tumeona wametukarimu sana, mahubiri yao, mafundisho yao, maombi na maombezi. Yani kwa kweli tunabarikiwa sana tukiwa mahali hapa, tukavutiwa, tukaendelea kuabudu mahali hapa.
Yeah. Pia jambo la kuongeza, kiukweli tumemwona Mungu. Tuwe wawazi kwamba Mungu hapa yupo, anaonekana. Kwa hiyo hata kwa mtu mwingine ambaye anajiuliza mara mbili mara tatu Amani pakoje, mimi binafsi nikamshuhudia kwamba katika kanisa la Amani Christian Center nimemwona Mungu kwa nafasi yangu katika maombi, katika mafundisho ya Biblia, katika mahubiri na pia hata katika nyimbo za uimbaji, hasa praise team. Kiukweli Mungu yupo.
Sawa, sasa niwape nafasi kila mmoja amtakie mtu mmoja heri ya Christmas na mwaka mpya. Mtu gani ambaye unamtakia Christmas na mwaka mpya?
Namba wawili.
Okay, wawili.
Asante. Namtakia heri ya Christmas baba yangu mzazi ambaye leo hii ni siku yake ya kuzaliwa.
Unaweza kutazama.
Baba yangu Mr. Jackson Mwai popote alipo. Heri ya Christmas na Mungu akubariki. Pia na mama yangu mzazi ambaye wako wote nyumbani Kasulu. Mungu abariki sana. Heri ya Christmas kwenu.
Na wewe na mama watu wawili, na wewe naona ameshachukua watu wawili.
Napenda kumtakia heri ya Christmas na mwaka mpya mume wangu kipenzi pamoja na mtoto wangu. Pia watu wa pili napenda kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya mama yangu Selina Chakupewa na wadogo zangu na familia nzima ya wakwe zangu pia. Mungu awabariki sana na wapenda.
Amina sana. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Nuru ya Maisha. Hawa ni familia ambao wamewatakia watu wao wapendwa wao heri ya Christmas na mwaka mpya, nao wamezipokea naamini huku walipo. Asante sana, Mungu akubariki sana.